Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako tena katika siku njema ya Ijumaa leo. Utukuzwe Mungu mwaminifu ambaye umetutunza kwa namna ya kipekee. Tunakushukuru Mungu ambaye umetujalia neema ya mapumziko mazuri. Tunakushukuru Mungu ambaye hukutuacha tuangamie. Tunakushukuru Mungu kwa rehema na pendo lako. Tunakushukuru Mungu kwa uaminifu wako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku njema iliyopata baraka Ijumaa leo. Tunaenda kukutumikia kwa neema yako Baba. Tunashukuru kwa neema ya wokovu, neema ya afya na neema ya uzima wako. Wewe ndiwe Mungu ambaye umetupa siku hii tukaishangilia na kukutukuza wewe. Hivyo tuna kila sababu ya kukuhimidi na kulitukuza jina lako. Karibu Roho Mtakatifu ukaseme nasi tena siku ya leo, nami ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana ukainuliwa katika yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa Bwana Mungu, Mungu akubariki kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukiungana pamoja kuendelea kutafuta uso wa Mungu. Na mimi ninamshukuru Mungu sana kwa neema hii ya kipekee. Wema na fadhili za Bwana zimeendelea kutuatamia kwa namna ya kipekee. Leo ni Ijumaa. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni kati ya siku tatu ambazo watu tunapenda sana kuzitumia kumlingana Bwana kwa ajili ya maombi yetu ya kufunga. Ninaamini na wewe utapata neema ya kufunga pamoja nasi. Kwa siku watu tunapenda kutumia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa kadri ambavyo tunapata neema. Kwa hiyo aidha Ijumaa au Jumamosi au Jumapili au siku zote tatu au siku mbili, unaweza ukaungana pamoja nasi tukamuomba Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki pia wewe ambaye Bwana atakupa nafasi ya kuungana pamoja nasi leo, kama ninaamini of course, pamoja na mahitaji yako, ningependa pia usiache kutuombea. Tuombee kwa malengo, mipango na mikakati tulionayo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu akaweze kutufanikisha. Hebu tuombee, tuombee. Mimi ningependa tu niseme kile ambacho nimekuwa nikiendelea kujifunza pamoja na wewe kwa habari ya maombi mabaya. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya maombi mabaya, na jifunze hili itakusaidia pia namna ambavyo inaweza kashepu maombi yetu. Sisi sote kuna makosa huwa tunayafanya katika wokovu. Ninaweza nikakiri hili mimi binafsi. Kuna makosa mengi tumeyafanya kwenye wokovu. Kuna makosa tuliyafanya. Tusipo recognize hili, Mungu hawezi akatusaidia kuponywa. Mungu hatatusaidia kuimarika. Ndio maana ni muhimu tukalijua ili tukamwambia Bwana aweze kutusaidia. Moja jambo ambalo ningependa kulisema leo kati ya maombi mabaya ambayo ninaweza nikakushirikisha leo ni maombi ambayo mtu anaomba kwa kutokuamini. Maombi ya kutokuamini. Inaweza likawa ni jambo geni kidogo kwamba inawezekaneje mtu aombe halafu haamini. Nikwambie ukweli mpendwa, kuna watu wanaomba ila hawaamini katika kile wanachokiomba. Na kutokuamini ni jambo baya sana kwenye wokovu. Unaweza ukalichambua kanisa katika muktadha huo wa kuwa na watu wengi ambao hawaamini. Mungu ameonya kwa kiwango kikubwa sana. Ukisoma historia ya Injili, mara nyingi Bwana Yesu aliwaonya watu kwa kutokuamini. Aliwaonya watu mara kadhaa, aliwaambia, mbona mnakuwa na upungufu wa imani? Mbona mnakuwa hamwamini? Mara nyingi sana. Mara nyingi sana Bwana Yesu aliwatahadharisha watu. Na huu ni ukweli ambao Bwana Yesu anatutahadharisha pia na sisi Ijumaa leo. Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 19, Biblia inasema hivi: Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini. Kumbuka anazungumza na wapendwa, anazungumza na watakatifu, anazungumza na watu wa Mungu.
Anazungumza maneno haya na watu wa Mungu. Sio kwamba anaongea na watu wa pagani, hapana. Anazungumza na watu wa Mungu. Anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni kina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa, ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni nani waliowaapia kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tena mwana wa Mungu, maandiko yanaweka wazi kutokuamini ni moja ya kosa kubwa ambalo huwa linawakosesha watu raha ya milele. Anatoa comparison ya wana wa Israeli walivyokuwa wakitoka Misri kwenda Kanaani. Mamilioni ya watu walikufa jangwani kwa sababu ya kutokuamini. Kwa sababu ya kutokuamini. Sasa kwenye kanisa leo pia iko shida hii tunaiona. Kuna watu wanaomba lakini hawaamini. Hawaamini Mungu anayemwomba. Hawaamini kwamba watapokea kile wanachokiomba. Nakwambia mpendo, unaweza ukashangaa mno. Ilishawahi kunitokea mahali fulani, tulikuwa na kongamano, mkutano wa injili kwa maalumu kwa ajili ya Pasaka. Mazingira yale wakati wa Pasaka ilikuwa mvua lazima inyeshe. Unajua kuna majira fulani miaka ya nyuma, Christmas, Pasaka, lazima mvua inyeshe. Lazima. Tulikuwa tuna kanisa kadogo na tulikuwa tunalazimika kuwa kwenye, tumealika watu kwa ajili ya mkutano wa injili, kwa hiyo tulikuwa tunategemea kuwa na watu wengi. Kwa hiyo ilitulazimu kufanya ule mkutano nje ya kanisa. Kwa hiyo tukaandaa mazingira ya nje, mkutano wa siku kama 4. Na kwa sababu ulikuwa ni nje, tukawa tunaanza kujiuliza sasa swala la mvua itakuwaje? Nikawatia moyo watakatifu, nikawaambia tutaomba Mungu mvua isinyeshe kwa siku zote za mkutano. Kwa nikawashirikisha mtumishi wa Mungu wenzangu kwenye fellowship yetu, tukaingia kwenye maombi kwanza kuomba kwa ajili ya hilo. Sijui kama unajua kuna maombi fulani huwa tunayalazimisha yawe kutokana na situation tunazozipitia. Kwa tukaanza kumwambia Mungu, tukaanza kufunga mbingu, tukaanza kufunga ardhi, tukaanza kufunga pande zote nne mvua isinye katika ule mkoa mzima. Tulikaa kwenye maombi, halafu nakumbuka mkutano ule tulikuwa tunaanza Alhamisi. Ule mkutano tulivyoanza mvua haikunyesha. Haikunyesha kwa siku zote nne. Tulivyomaliza ule mkutano, tukawa na nafasi ya kwenda kumshukuru Mungu. Tukawa na nafasi ya kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake kutustiri. Maana Mungu alitustiri. Kanisa kalikuwa kadogo na hatukuwa na means ya kufanya isipokuwa lazima tufanyie mkutano nje. Kwa tukakaa tukaanza kumshukuru Mungu. Na tulipokuwa katika kumshukuru Mungu, tukawa na nafasi ya kumeditate, tukawa tunatafakari mambo mengi ambayo Mungu ametutendea kwenye ule mkutano. Watu wakaanza kutoa shuhuda. Mpendwa mmoja akatoa shuhuda akasema, kiukweli mimi tu ni tubu leo. Tulikuwa tunaomba kwa habari ya kufunga mvua, mimi nilikuwa siamini. Huyo mpendwa aliyekuwa anazungumza ni mpendwa mmoja ambaye kwangu nilikuwa namuona kibinadamu, ni mtu aliyekomaa kiroho. Akasema nilikuwa siamini. Akasema nilikuwa siamini kile ambacho Elia alikifanya Alivyoomba mvua haikunyesha kwa miaka 3.5, nilikuwa siamini kwamba na sisi tunaweza tukaomba ikawa. Unajua ilinishtua sana. Ilinishtua kwa sababu mbili. Moja, nilikuwa namwamini sana ule mtu, kwa sababu kwangu nilikuwa namuona kama ni mtu ambaye amekuwa kiroho. Lakini pili, nilikuwa ninaona, ilinishangaza kwamba kumbe tunaweza tukawa tunaomba kwenye kundi, mnakubaliana kuomba kitu, kumbe mtu mwingine haamini. Unajua ilikuwa ni ajabu sana kwangu. Kwa mara ya kwanza kwa kweli nilishangaa, yawezekanaje mtu anaweza kawa katika mazingira? Nilishangaa sana kwa kweli. Lakini nikajifunza kwamba kumbe kuna watu kwenye kanisa wanaomba lakini hawaamini, hawamwamini Mungu, hawaamini kwamba wanaweza akapokea katika kile wanachomuomba Mungu. Ilikuwa ni jambo la ajabu, lakini ilikuwa ni jambo la kweli. Mpendwa mwana wa Mungu, kutokuamini kunaweza kukatufanya sisi kuingia kwenye mtego mkubwa sana. Na Biblia inasema kwamba tusikubali kuingia kwenye udanganyifu wa dhambi hata ifike mahali kwamba tuweze kuikosa mbingu. Anasema kwa sababu ya kutokuamini, ndugu, Mungu hatusaidii, kwa sababu kuna watu wataikosa mbingu. Watu waliikosa Kanani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Walivyokuwa wanatoka Misri, wameahidiwa na Mungu kwa habari ya ile nchi ya Kanani, nchi ya maziwa na asali. Mungu akawaambia mtaingia katika hii nchi, lakini watu walishindwa kuingia kwa sababu ya mioyo yao ya kutokuamini. Sasa Biblia inasema tuonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wetu asije akafanywa mgumu kwa sababu ya udanganyifu wa dhambi, halafu akaangukia kwenye mazingira ya kutokuamini, akawa na moyo mbovu wa kutokuamini, na matokeo yake mtu kama huyu lazima atajitenga na Mungu. Mara kadhaa nimeona watu wakijitenga na Mungu, tulikuwa nao kwenye wokovu, lakini ikafika mahali wakajitenga na Mungu kwa sababu ya kuwa na mioyo ya kutokuamini. Ningetamani Ijumaa leo nikaombe kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Yamkini kumekuwa na moyo wa kutokuamini ndani yako. Unaomba maombi ambayo wewe mwenyewe huamini kama Mungu atakutendea. Sikiliza, hili ni kosa la jinai. Hili ni kosa la jinai ambalo huwa linawafanya watu kukosa baraka mbele za Mungu. Hebu acha nikaombe kwa ajili yako. Na hapa tutaingia kwenye toba kwa kweli, kwa kutokumwamini Mungu. Mtu mmoja alimfuata Yesu akamwambia, mponye mwanangu. Yesu akasema, aliingia na lugha moja akasema, ikiwezekana mponye mwanangu. Yesu akasema ikiwezekana, yote yawezekana kwake aaminiye. Akamwambia, unaamini kwamba naweza nikamponya mtu? Akasema ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Hili ni ombi ambalo mara kadhaa huwa ninapenda kuliomba. Naambia Bwana nisaidie kutokuamini kwangu. Naambia Bwana niongezee imani, lakini nisaidie kutokuamini kwangu. Yamkini kuna mazingira tunapita hatumwamini Mungu mpendwa. Hili ni jambo ambalo ningependa kwenda tukaende mbele za Mungu na kuomba rehema mbele za Mungu. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unirehemu kwa moyo wa kutokuamini. Bwana, ninaomba unirehemu, nisaidie kutokuamini kwangu, lakini ninaamini ya kwamba wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie kusimama imara katika wokovu, ni kuamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niamini ahadi zako, niamini katika unabii wako. E Bwana, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ameweka mkono wako kifuani, niombe kwa ajili yako tena. Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, tunakushukuru. Neno lako linasimulia mashujaa wengi wa kiimani katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11, jinsi ambavyo Mungu watakatifu walivyokuamini wewe, na wewe uliruhusu maandiko haya yaandikwe ili sisi tuweze kujifunza na tuweze kukuamini wewe. Kwa imani kuna watu walifanya mambo makubwa. Neno lako linasema kwa imani Habili alikutolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, hivyo akashuhudiwa kuwa ana haki mbele zako, na Mungu ukazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa, sadaka zake zingali zikinena. Baba, ninakushukuru kwa imani mtumishi wako Nabii Nuhu akiisha kuonywa nawe katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyokucha Mungu aliunda safina ili apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu wa nyakati zile, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Baba, ninaomba utuongezee imani Ijumaa leo. Ninaomba umuongezee imani baba huyu. Ninaomba Baba umuongezee imani mama huyu. Ninaomba Mungu uniongezee imani pamoja na mtoto wako huyu. E Bwana, tuongezee imani Jehova, tusaidie kutokuamini kwetu, Kuna mambo tumekuwa hatuyaamini Baba, turehemu, tusaidie kutokuamini kwetu na tuweze kusimama imara katika wokovu. Tembea nasi Ijumaa leo, utukufu wako tangulie mbele yetu, tufundishe kusikia sauti yako Baba katika mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu aliye hai akubariki. Ukipata nafasi usiache kuniombea. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru 0758443873. Mungu akubariki.